Usisahau kusubscribe channel yetu.
Sasa kiongozi tunasema lazima awe na sifa. Tunasema sifa za kiongozi, kwanza awe na nidhamu ya dhati, discipline. Lazima awe na nidhamu ya watu, awe mwaminifu na mwenye maadili kama kiongozi mwaminifu. Hapo ndio tunakuja kupata shida. Tulio wengi uaminifu unatushinda. Uongo kweli? Uaminifu, utiifu unatushinda. Unajua ukiwa kiongozi uzuiliwi kula, ukisha kula nawa mdomo. Elida, kula you can eat anyhow, lakini sio kuna vingine unakula watu wengine hataki kujua kwamba na wewe unavila. Ukila unanawa. Na kiongozi lazima uwe makini kwa kila unachokifanya. Utofautishe nguo ya kuanika nje na kuanika ndani. Sio kila nguo inaanikwa nje. Kwa hiyo uongozi, uadilifu, utiifu, dhamana ulionayo. Unajua, si unajua uko chumbani peke yako. Unavyofanya kule chumbani na hujavunja amri ya Mungu. Lakini huwezi ukafanya hadharani useme mbona sivunji amri ya Mungu, kwani ninakosa gani hapa? You get what I mean? Kwa hiyo ndio maana yake. Ukiona mazingira yanakuzidi, wewe ukigusa sikio unayemwelekeza anajua unaelekea wapi. Au ukigusa pua, kila mtu aelewe. Kiongozi kitu chake lazima uwe na nidhamu, na lazima uwe mwaminifu, na lazima uwe na heshima yake. Kwa mwaminifu ndiko kunatuletea shida sasa. Kutokuwa wa kweli, kutenda mambo yasiyohusika. Uongo kweli? Kuandika visivyohusika. Kula kuzuiliwi, kula utumbo, utumbo ni nyama. Sasa uaminifu, watu wengi tumeshindwa uaminifu na tumevuruga mazingira ya mfumo. Kinachowakabili nyinyi walimu, na najua kinachowapa shida ni kwa maana ya kwamba viongozi wenu wengi si waaminifu, na baadhi miongoni mwenu na nyinyi sio waaminifu. Lengo la Wizara ya Elimu na lengo la serikali kusema afisa elimu lazima awe mwalimu ni kwa sababu tunajua mwalimu ndiye anajua matatizo ya walimu wenzake. Uongo kweli? Je, mkienda kwa afisa elimu mnapewa haki hiyo? Hayo ndio matatizo. Maadili. Watu wote wana maadili. Kunywa pombe kunaruhusiwa. Je, unainywa wapi? Ofisini? Tabia na mwenendo wako unaoana na dhamana ulionayo. Ndio tatizo la kujiuliza. Tunasema kiongozi lazima awajali wafuasi. Wote wanajali wafuasi. Ukimuita afisa elimu ukamuuliza sekretari wake, ajue ana watoto wangapi. Dereva wake ajue ana watoto wangapi na wanasoma wapi. Uongo kweli? Kuwajali wafuasi. Kuwajali wafuasi ni pamoja na kujua kwamba wao wana shida kwa sababu mazingira yao na wewe ni tofauti, kama na wewe ulivyo na shida. Au unasema uongo? Kwa hiyo unapopewa dhamana ya uongozi lazima ujue shida za wafuasi wako.
Tunapomzungumza mwalimu na itikadi, tuelewe kwamba pia zipo itikadi za kiualimu katika maeneo yake ya utendaji wa kazi, na zile itikadi tunaweza tukaita kwamba ni misingi, ni imani, ni mfumo mzima wa mambo fulani ambayo yako katika mfumo wa maisha ya watu fulani. Itikadi ya mwalimu, tunapoizungumza itikadi ya mwalimu ni mfumo mzima wa maongozo ya maisha ya mwalimu katika maeneo yake ya kazi. CCM oye! CCM oye! Lakini leo nitajikita kidogo katika itikadi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na ninaamini hicho ndicho kilichotufikisha sisi kuwepo hapa leo, ni kuja kujifunza itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama walimu Fahamu itikadi na mfumo mzima wa Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuishi salama ndani ya Chama cha Mapinduzi kama walimu wazalendo, makada wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo tunapokuja kuzungumzia itikadi ya Chama cha Mapinduzi, itatusaidia sisi walimu kwanza kuelewa kwamba ninapokuwa katika eneo langu la kazi, itikadi yangu ya Chama cha Mapinduzi ni ipi? Ninatakiwa kufanya vipi ili nikitumikie chama changu cha Mapinduzi bila kuvunja miiko na taratibu za kazi yangu ya ualimu. Hapo vipi walimu? Wakati mwingine tunaweza tukajikuta kwamba tunalalamika kwamba labda tumeingia katika makosa pasi na kutarajia hayo makosa tuliyofanya. Kwa nini? Ni kwa sababu yawezekana hatujajua itikadi au mfumo mzima wa mawazo ya Chama cha Mapinduzi na mwalimu uko vipi, kwamba ni wakati upi mwalimu nifanye kazi za Chama cha Mapinduzi na wakati upi nisifanye, ni wakati upi ninafiti kuzungumza jambo la chama au kufanya shughuli ya chama na wakati upi siruhusiwi kufanya hivyo. Tukishaelewa mawazo yote ya mfumo uliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi, hapo walimu kwetu itakuwa ni rahisi sana kuhakikisha kwamba tunafanya na tunatenda pasi na kuharibu utendaji wetu kule kazini. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninaamini nikizungumza hivyo, walimu wenzangu tunaelewana kwamba wakati wetu wa kufanya shughuli za Chama cha Mapinduzi ni wakati tunapokuwa nje ya maeneo yetu ya kazi, si ndio jamani, eh? Na wakati wetu wa kuvaa hata hizi rangi za Chama cha Mapinduzi ni wakati ambapo hatuko eneo la kazi. Usije ukatembea na kiburi cha kusema kwamba mimi ndo chama tawala, mimi ndo kila kitu, ukaondoka ukaenda mpaka eneo lako la kazi ukiwa umevaa mavazi ya chama au ya itikadi yako. Itikadi ya Chama cha Mapinduzi tunaifahamu na rangi yetu tunaifahamu. Kwa hiyo tufahamu na tuelewe kwamba wakati gani natakiwa kufanya na wakati gani sitakiwi kufanya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kama nilivyowaambia hapo awali, mimi ni mwalimu wenzenu, ni mwalimu wa shule ya msingi. Ninafahamu kabisa kwamba nikiwa kazini ninapoenda kufundisha natakiwa niweje, na nikiwa pale nafahamu kwamba mimi niko chini ya mwalimu mkuu na mwalimu mkuu msaidizi na watu wengine wanaonitawala pale. Kwa hiyo itikadi zangu za chama changu cha Mapinduzi na vyeo vyangu vya ujumbe wa halmashauri pia Chama cha Mapinduzi Taifa na kuwa navyo moyoni. Ninapokuwa kazini mimi ni mwalimu, na hiyo imenisaidia kukaa vizuri na uongozi wangu. Na kati ya walimu ambao wanafanya vizuri hawajawahi kuwa na makando kando, naamini kwamba yuko mwenyekiti wangu na kiongozi wangu hapa, mwenyekiti wangu wa chama cha walimu. Unajua nimeshaanza kuzoea sana huko kwenye Chama cha Mapinduzi, sana changanya mambo. Mwenyekiti.
Kwa jina anaitwa Maria Mapunda, msemaji wa Jukwaa la Walimu Wazalendo Tanzania. Kwa kuungana na Jukwaa la Walimu Wazalendo Kinondoni, tumefanikiwa kuanza ziara yetu ya siku 5 katika jiji la Dodoma, ambapo ziara hii imejikita zaidi katika masuala ya uongozi, na siku ya jana tumefanikiwa kushiriki katika vikao vya bunge ambapo tuliendelea kujifunza zaidi namna bunge linavyoendeshwa na kuendelea kupata uzoefu zaidi wa uongozi miongoni mwetu wazalendo. Lakini jambo lingine la msingi zaidi, siku iliyofuata, siku ya leo tarehe 10, tumefanikiwa kufanya kikao cha uongozi ambao imejikita zaidi katika swala zima la itikadi na uenezi, ambapo kimetolewa rasmi wetu wa ziara kama ilivyo ada kwa ajili ya kuendelea kujifunza swala zima la uongozi, na tumepewa semina na viongozi wetu kutoka ofisi za chama, ukiwa na mgeni wetu rasmi ndugu Kanali Lubinga Ngemela, ambaye kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana ambayo sisi kama walimu wazalendo tunahakikisha kwamba elimu hii tulioipata kutoka kwa viongozi wetu tutaiendeleza na tutahakikisha inawafikia wengi zaidi, kwa sababu sisi walimu tunatambua kabisa tunakutana na makundi mengi ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo elimu hii tulioipewa ya uongozi sana sana amejikita zaidi katika swala zima la uvumilivu, Lakini katika uvumilivu tunaofanya katika swala zima la uongozi, ametufundisha uadilifu ambao kila mmoja anapohitaji kuwa kiongozi ni lazima ahakikishe kwamba anakuwa mwadilifu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini pia swala la uaminifu limezungumzwa zaidi kwa sababu imeonekana kwamba viongozi wengi sasa hivi wanataka dhamana na wanapopata dhamana zile wanashindwa kutumika vile ambavyo inatakiwa watumike. Kwa hiyo tumejifunza swala zima la uaminifu na tunaahidi sisi walimu wazalendo tutaendeleza uaminifu sisi pamoja na kizazi ambacho tunaendelea kukilea. Lakini jambo lingine, siku ya kesho tarehe 11 tunaendelea na ratiba yetu ya kutembelea mipango. Siku ya tarehe 11 tunaendelea na ziara yetu ya kutembelea miradi ya kimkakati, ambayo miradi hii pia itaendelea kutufundisha zaidi namna ambavyo tunaweza kupewa majukumu na kuweza kuyatimiza kwa wakati unaostahili. Lakini sio tu kutimiza kwa wakati, lakini pia tunastahili kuyatimiza kwa weledi. Yaani tunapopewa jambo kulisimamia, tunatakiwa tulitimize kwa weledi kwa kuzingatia maslahi ya nchi na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo miradi ya kimkakati iko mingi kwa mkoa wetu, kwa jiji letu la Dodoma iko takriban miradi 7 ya kimkakati. Kwa hiyo tutaangalia kati ya hii miradi 7 miradi gani kama sisi Jukwaa la Walimu Wazalendo ambao tunaweza tukaifikia ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Hatutaishia hapo. Miongoni mwa mambo ya msingi zaidi ambayo tumejikita nayo zaidi sisi kama Jukwaa la Walimu Wazalendo, tunajitahidi zaidi pia kupata elimu ya ujasiriamali, ambapo elimu hii ya ujasiriamali tuna imani kwamba nje ya majukumu yetu ya kazi tunahitajika tuendelee kujiongeza, tuongeze uchumi wetu, tuongeze kipato, kwa sababu uchumi na ukuaji wa uchumi wa taifa unategemea ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi walimu wazalendo, sambamba na elimu ya uongozi tunaoendelea kuipata, sambamba na uzalendo ambao tupo nao, ni lazima tuhakikishe kwamba tunajikuza kiuchumi, na ndilo ambalo tunaendelea nalo kwa siku ya kesho. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa Watanzania wote kwamba tuendelee kuhakikisha kwamba uzalendo unaishi mioyoni mwetu, lakini sio sisi tu, tuhakikishe uzalendo unaishi ndani ya mioyo ya watoto wetu na kizazi kijacho, kwa sababu hawa ndio ambao watatengeneza taifa la kesho ambalo litakuja kutusaidia sisi pindi tutakapolihitaji. Kama tutaweka misingi mibaya sasa hivi, haitasaidia sisi kwa kipindi cha baadaye. Kwa hiyo ili tujenge Tanzania yetu imara, ni lazima tuhakikishe uzalendo ni wimbo wa kila mtu kutoka moyoni mwake. Sisi walimu wazalendo tumejitoa na tutahakikisha Tanzania inaendelea kuwa mbele zaidi katika swala zima la maendeleo katika nyanja zote.
Usisahau kusubscribe channel yetu.